Kuna wale ambao walikuwa katikati ya BBI wanasema BBI inakuja kusaidia watu wa Mount Kenya, si mnakumbuka? Lakini sisi tukasimama na msimamo kwamba kuna vile vipengee kwa BBI ambazo hazikuwa zinatusaidia bali zilikuwa zinatuumiza. Kwa hivyo mimi nikasimama na msimamo na nikasema kwamba we will make sure BBI ikipita itapita, ambayo itakuwa non-contested. Na kuna wale walienda kuimba lege wakasema lege haisimami. Na mnamjua wengine hao saa hii leo asubuhi asubuhi wamesema wanakuja kwa hii pande yetu washikanilie na sisi, sababu wamesema wanasikiza vile Wanjiku wanasema. Mimi ile imenifurahisha ni kwamba wamesikia kuna sauti nyinyi mnaongea na mnasema kwamba nyinyi mtafuatana na ile mambo ambayo mnafikiria inawasaidia. Na kwa leo mimi wale watu tutawaambia tumewakaribisha katika Hustler Nation, na pia tumewakaribisha wakuja wasikize Wanjiku, wakuja wasikize vile wewe unasema na mahitaji yako ni gani. Na sababu wamekuja wakati ni late kidogo, mimi kama ambaye nitasimama governor katika hiyo chama, I am asking them wakuje wakuwa wapole, tutaenda nominations na mimi niko tayari kumenyana na wale, kwa sababu siuziwi uoga na siuzi uoga na sinunui uoga. Ile kitu mimi nasema ni watu wa Kirinyaga kwanza, watu wa Kirinyaga, Kirinyaga kwanza isikike, Kirinyaga ifaidike. So if the people of Kirinyaga will decide that you're going to be the next governor, well and good, I will sit back and support you. Lakini wakati tumeenda katika nominations ni kushinda, ni kuweka chini vizuri, na wewe ukishindwa ukubali kushindwa, si ndio hiyo? Hapo ndio mimi nimesimamia. That first and foremost I am advocating for the interests of the people of Kirinyaga County, na watu wa Kirinyaga ndio wataongea katika uchaguzi, katika nominations. Lakini even before we get there, every interest that we are going to take care of must be about the people of Kirinyaga and for the people of Kirinyaga County. So kutoka leo watu wa Nyaikongo na watu wa Ngoka, watu wa Karira, nimekuja ndio tuseme Kirinyaga kwanza. Kirinyaga kwanza.
Opportunity to earn consistently that little, then our country and our economy will grow. Ile ambayo naangalia, ile ambayo iko rohoni mwangu ni kwamba leo hii tukiweza kuwapatia uwezo nyinyi ama kuwasukumia uwezo ama help ambayo itaweza kusukuma kazi yenyu. Kama saa hii hakuna kumwaga oili chini. So wale walikuwa wanaogopa kwamba ukitoa filter yake itapata uchafu ama ukiweka filter yake itapata mchanga, saa hii unamwambia kuja boss, unaweka niko na shimo na kuwekea filter, alafu na kufanyia service yako, unaenda. You people will make money, the person will go home happy, and we are going to have a happy country and a happy county. My responsibility as your leader ni ku make sure kwamba wale vijana wanakuwa trained hapa, akimaliza training na yeye mnampatia mahali yake ya kufanyia kazi. Wengine nao wanakuja kutrainiwa. Wale wanatoka kule Mativets wamemaliza, wakuje hapa mwa train, tukue na vijana wengi ambao watafanya kazi hapa, tupate watu ambao wataoana, ambao wako na kazi ya kufanya, wakunywi pombe. I'm telling you, we are going to have a great country and a great county. Mimi it's my singular hope, na ninaomba kwamba msifungie wengine nje, wacha vijana wakuje. Chairman, nakuomba wale wako town, wale ambao wanakaa huko wanakimbizana na watu wa Kanjo, wale wanashinda kupelekwa makotini, wengine wako cell ambao wamefungiwa, wakitoka wacha wakuje hapa wafanye training na nyinyi. Na mimi naomba nani Dan, kuna wengine wanatakanga kuwa trained lakini hawana pesa, labda ni wale ambao wametoka kwa familia ambazo hazina uwezo, ama wale wametoka kwa wale ni youth lakini they have lost their parents, wale orphans.
Wakuja wasomeshwe, tulipishwe, chairman.
Huku tulikuwa na shida mingi sana kitambo juu tulikuwa tunafanya kazi, kukinyesha mtu hawezi hadi lala chini juu matope ilikuwa mingi sana, maji ilikuwa tu inaenda tu kuenda huku. Sasa sisi tulikuwa tunapata shinda, tunapata tu lazima gari ikae hapo ingoje mpaka kukue hakuna mvua, hakuna matope, ndo at least tufanye kazi. Sasa lakini huku sasa hii Women Rep ametutengenezea, sasa tunaweza hadi kulala chini vizuri juu kuko na floor, hadi kukiwa kumenyesha, hadi kukiwa hakujanyesha. Juu kitambo tulikuwa tunalala kwa matope, unapata kama ni overall na mtu ni moja tu, ukilala tu ni hivyo, hauwezi fanya kitu. Sasa tunashukuru sana, tumetengenezwa mpaka mashimo service bay. Sasa tukiwa hapo kwa hiyo kisima ya service, kutengeneza gari, kutoa oil, kufanya kitu kingine itakuwa rahisi sana. Tunashukuru sana na tumefurahia sana juu hii ni kitu kutoka nikuje huku hatujaiona na hatujaiona Kirinyaga yote. Tunashukuru tu sana. Huku mpaka mataa ziko, tunaweza fanya kazi mpaka usiku. Vile tu tulikuwa tunaangusha kama bolt ikianguka tunatafuta hatuipati, lakini sasa tukiwa na hii floor, bolt ikianguka tunaipata tu penye iko.
Mimi nauza rangi. Saa mbeleni kulikuwa na shida mingi sana. Juu sasa hata kuuza rangi ilikuwa shida. Kukinyesha hakuna mwenye anakuja kununua rangi. Juu kunanyesha hiyo weather sasa pia rangi haiwezi pigwa place open. Lazima sasa wangeachana na hiyo maneno. Kwanza tutulie tuone kama jua itarudi. Na mvua ikiacha ndio sasa walikuwa wanaanza kupiga rangi. Haya kitambo tulikuwa tunaona customers wanakuja wanaenda, ama gari ikikuja kwanza inapakiwa ndio sasa at least tungojee weather i change. Lakini sasa juu tumepata shades, sasa tuko tunafanya kazi kila time, kama kuna jua, kama kuna mvua. Sasa unajua kuna watu wengine wanasemanga ati hii kazi za mikono si poa, lakini si tunaona ni mzuri juu inatusaidianga. Kama saa hii sasa wenye walikuwa town wanasema warudi huku. Na sasa tunaona kazi ni mingi, hata wao wanaona kazi ni mingi, lazima warudi huku.
Taambia women rep aje?
Tunamshukuru sana. Juu sasa hata kwa governor ni pale na hajai kuja kututengenezea, na at least women rep ametusaidia sana sana. Tunamshukuru sana.
Tuko hapa Kutus jua kali. Hapo mbeleni tulikuwa na shida mingi sana juu ya kukinyesha hatukuwa tunafanya kazi, lakini sasa kuko sawa, tumejengewa sand zenye zitatutosha sote, kwa hivyo tutakuwa tunafanya kazi kila time, kunyeshe, kukiwa na mvua bado tuko sawa. Tumefurahia sana. Hapo mbeleni makastoma hawakuwa wanaingia juu wakiingia wanajua huko watapata mashinda. Kama kumenyesha hakuna kazi itaendelea, so wanabaki huko, wanakataa kuleta kazi na huku, lakini sasa iko sawa. Mekaniki wengi walikuwa wamehama wakaenda mahali kwingine juu huku walikuwa anaona ai, huku kuna njaa sana, lakini sasa hata wenyewe wanasikia kukurundi sasa.